Naam. Katika karne iliyopita mwanafalsafa mmoja kwa jina Friedrich aliwahi kuona na kusema kwamba kuwa na subira au uvumilivu ni jambo gumu sana, hata kwa washairi wazamivu kushindwa kuzuia dhamira zao katika ushairi pindi wanapotakiwa kufanya hivyo. Mwanafalsafa huyu alisema shauku haiwezi kusubiri, kwamba shauku haisubiri. Ndugu zangu, jamaa zangu, rafiki zangu na hata maadui zangu, leo ni takribani miaka 4 tangu baba yetu Mzee Mutaragara Chirangi, Muhongo wa Nyawaega Warihu, atutoke, na sisi tunaiombea roho yake Mungu aweze kumweka mahali pema peponi. Tulimsikia na kumuona baba Mzee Mutaragara Chirangi akionyesha uvumilivu katika mambo mbalimbali, na leo dhamira kuu ya kumbukumbu yake ni uvumilivu na kuwa na subira. Mzee huyu katika anga za siasa, kuna wakati alifanya mambo ambayo hayakuweza kutegemewa au kutarajiwa na wengi. Katika anga za kisiasa, hususan baada ya uchaguzi, uwezo wa binadamu wengi kuweza kuvumilia au kunyenyekea au kuonyesha subira au kujizuia kusema au kufanya jambo ambalo halina tija imekuwa ni jambo gumu sana kwa watu wengi. Na kwa hiyo hili ni changamoto. Hili ni jambo ambalo ni changamoto kwetu sisi sote na hususan kwa wanasiasa. Dhamira ya uvumilivu aliyoitangaza Mzee Mutaragara Chirangi kamwe haiwezi kumaanisha kushindwa kudai haki. Kamwe haiwezi kumaanisha kujiingiza katika kukosa misimamo. Kamwe haiwezi kumaanisha kuto kujua ufanye nini, bali alimaanisha kutulia baada ya uchaguzi na kuchambua hali halisi ya nini kimetokea, nini kimetokea, ama kuleteleza kushindwa kwako au kuleteleza kushinda kwa mwingine, na kuchukua hatua mwafaka pasipo jaziba, pasipo husuda wala chuki zisizo na maana. Wenye kumbukumbu wanaelewa ni mara ngapi mzee huyu aliwahi kugombea nyadhifa mbalimbali, na kuna wakati alishindwa. Wanasema kura hazikutosha. Lakini kuna wakati vile vile aligombea akashinda. Wenye kumbukumbu waliokuwepo wanaweza kutukumbusha miitikio ya huyu mzee wakati aliposhindwa na wakati aliposhinda, na alisema nini au aliwafanyia nini wale waliokuwa wakishindana naye, au tuseme hata wapinzani wake. Mzee alipenda kusema tukae pamoja na tufanye kazi pamoja. Hebu tusome sehemu tu ya hotuba yake aliyoitoa mwezi wa 8 mwaka 1987. Nadhani huu ulikuwa ni wakati mzee Mutaragara alipokuwa anatoa hotuba yake ya mwisho baada ya kuwa amekuwa mwenyekiti kwa vipindi vitatu mfululizo kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Musoma mjini. Hebu tusikilize alisema nini, na nukuu: kama ambavyo nimekuwa nikisema na kutenda, ieleweke wazi kuwa kiongozi achaguliwaye kwa kutoa fedha, huyo ataongoza kwa kuchukua fedha. Vile vile achaguliwaye kwa kufuata ukabila, huyo atasimama na kusimamia kabila. Naye yule achaguliwaye kwa kampeni moto toka juu, huenda huyo akaondolewa kwa kampeni baridi kutoka chini. Aidha, ni kitendo cha kutokomaa kisiasa, kujenga chuki na hasira kwa mtu yeyote eti tu kwa sababu ya kutokupigia kura wewe, au kwamba amekushinda kwenye uchaguzi, au kwamba aliazimia kugombea nafasi uliyodhani umetengewa wewe pekee hapa duniani. Haya yalikuwa ni maneno yaliyomtoka mzee Mutaragara Chirangi bila uoga wowote katika kadamnasi. Ndugu zangu, ingawa wanafalsafa na wasomi wengi na wachambuzi wa mambo wanasema subira haiwezi kungoja, kuna wakati unaweza ukangoja, wakati unafanya uchambuzi yakinifu wa hali iliyotukia ili kuchukua hatua ambayo ni mwafaka. Na kama kweli umeshindwa katika uchaguzi, ni wakati mwafaka ukae na wenzako, shikane mikono ili tuweze kusonga mbele. Japo amelala baba yetu, sauti yako inaendelea kutufunza milele na milele. Kwa kila jambo kuna majira yake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Usilie, zuia